Kwenye ubao wetu Hansi, nikianza na wewe kocha Fadlu, jana kulingana na namna ambavyo approach yake ya game aliyoingia nayo, aliingia na mfumo gani kwa kabili FGFC katika mchezo wa jana? Alafu tutaangalia pia performance ya mchezaji moja moja.
Well. Asante sana Paul Mkai. Ni game ambayo Simba walionyesha ukubwa wao kwa sababu ni game ya pili ya msimu na walihitaji kuwa na mwendelezo wa kushinda. Game ya kwanza walishinda mabao 3. Tunafanya nini kama timu kubwa kama Simba? Tunahitaji kushinda game mfululizo, ndio kitu ambacho walikifanya. Nahitaji effort ya kila mchezaji kwa sababu mifumo haiwezi kusaidia chochote kama wachezaji hawajitoi kwa 100% uwanjani. Nimpongeze sana Fadlu Davids kwa kutengeneza setup nzuri sana ambayo imewafaa baadhi ya wachezaji na imeleta impact ya moja kwa moja. Always Simba walikuwa kwenye 4-2-3-1. Ni mfumo mama ambao Simba wanataka sana kuutumia, lakini timu nyingi sana duniani zimekuwa zinautumia. Lakini kulikuwa kuna mabadiliko ya kiutendaji kwenye kikosi cha Simba na hususa ukilinganisha na mechi zilizopita. Kwa maana gani? Mabadiliko yalikuwa yanaonekana Simba wanavyotoka nyuma kwenda mbele zaidi. Always nimekuwa nazungumzia WM rest defense ya Simba na mara nyingi sana tumekuwa tunamuona namba 6 moja anashuka katikati ya masenta back wawili kutengeneza back 3 ya uongo, lakini jana ilikuwa ni tofauti kidogo. WM rest defense ya Simba ilikuwa na mabadiliko yafuatayo. Jana Mwalimu Fadlu alimpa uhuru Shomari Kapombe kuoverlap zaidi, kuchukua upana wa uwanja. And then nyuma akawa anabaki ma center back wawili kwa maana ya Abdulrazak Hamza lakini pia Che Malone. And then Kapombe naye, I mean Zimbwe naye anapata uhuru wa kwenda mbele kidogo. Kinachofanyika ni nini ili kutengeneza back 3 ya uongo? Deborah Fernandez, sikutaki udrop katikati ya ma center back wawili. Nitataka udrop upande wa Shomari Kapombe, upande wa kulia, uweke guard hii hapa. Kwa hiyo wanabaki watatu Simba wakiwa wanatoka nyuma. Ni Abdulrazak, ni Che Malone na Deborah Fernandez ambaye amechukua upande wa Shomari Kapombe. And then mbele yao amebaki namba 6 mmoja ambaye ni Mzamiru Yassin. Mwalimu alishajua kwamba niko na namba 10 natural uwanjani kwa maana ya Awesu Awesu lakini Jean Charles Ahoua. Sasa tukiwa tunajenga mashambulizi, kwa sababu tayari Deborah ametoka kwenye eneo lake la katikati, nahitaji Awesu Awesu huo unafanya movement za kushuka hapa kuungana na Mzamiru Yassin na kutengeneza idadi ya namba 6 wawili. Kwa hiyo WM rest defense ya Simba ilikuwa inakamilika hivi kwamba una Abdulrazak, una Che Malone, una Deborah Fernandez upande wa kulia, lakini una Awesu Awesu na Mzamiru Yassin. Simba wako safe in case wakipoteza mpira kwenye transition ni ngumu sana kuweza kupenyeza kwa sababu wana idadi ya watu watano ambao wanakuwa wamebaki kwenye zone yao. Role ya Shomari Kapombe, mwalimu anaamini zaidi Shomari Kapombe anaweza kumpa assist nyingi kutokana na delivery yake. Mguu wake wa kulia unaweza ukapiga crosses za kila namna. Unaweza ukapiga low crosses kwa maana ya crosses za chini, unaweza ukapiga V nje ya box, lakini pia unaweza ukapiga outswing kwa maana ya cross ambazo kama zinatoka nje hivi. Na ni kwa sababu kwenye box anaamini yuko na Mukwala. Kwa hiyo Kapombe alikuwa anachukua upana wote wa uwanja. Wakati huo Edwin Balua anatakiwa kutoka pembeni kuingia ndani zaidi na kutengeneza idadi ya namba 10 hawa wawili, yeye na Jean Charles Ahoua hapa, kwa sababu Awesu tayari amedrop kidogo. Kwa Simba walikuwa wanatoka hivi nyuma. Kwa nini Jean Charles Ahoua jana ameshine? Hili ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza. Ni jukumu mama la namba 10 tulikuwa tunatoka nyuma kushuka kwenye zoni ya 8 hapa kwenye eneo la namba 6 kuweza kutengeneza overloads au kuongeza idadi kubwa ya viungo katika hili eneo. Lakini mwalimu tayari hili jukumu amempa Awesu Awesu. Yeye ndo atakuwa anashuka kuungana na Mzamiru Yassin. Alichokifanya ni kumkatia eneo Jean Charles Ahoua kwamba bwana mimi sikutaki ushuke kwenye zoni ya 8 kuhusika kwenye ujenzi wa mashambulizi. Badala yake na kukatia eneo. Nitakuwa nataka movement zako huo unazianzia kwenye zoni ya 11 kwenye hili eneo. Wakati huo ukiwa na uhuru wa kufanya decoy movements. Nikisema decoy movements ni mikimbio ya uongo ambayo Jean Charles Ahoua alikuwa anatakiwa kwenda pembeni kwenye hizi channel kwa maana ya zoni ya 15 upande wa kushoto, lakini pia kwenye hii zoni ya 13 upande wa kulia. Hizi zinaitwa decoy movements, mikimbio ya uongo kwenda pembeni. Na ni kwa sababu Ahoua na Mwalimu Fadlu wamejaribu kufanya research, wamegundua timu nyingi sana Tanzania zinajaribu kufinya uwanja kwa kuwa na idadi kubwa ya watu katikati ya uwanja. Kwa hiyo ni ngumu sana mchezaji kuweza kupenetrate kwenye hili eneo. Mwalimu ameangalia wapi kuna space ya Ahoua kutumia vizuri mguu wake wa kulia, ni pembeni kwenye hizi channel pembeni. Kwa hiyo nakutaka muda mwingi sana huo unafanya mikimbio ya uongo kwenda pembeni na huko utafanya mambo yatokee.
Okay.
Tunatazama goli la kwanza la Edwin Balua. Jean Charles Ahoua alichokifanya Ni kufanya pressing wakati mpira umepigwa kurudisha kwenye box, akauiba ule mpira akaja mpaka kwenye zoni ya 17 hapa pembeni kwenye box, akamtazama Barua tayari amefanya movement ya kwenye box, akapiga cross, goli likatokea. Hii ni impact ya moja kwa moja ya hii mikimbio ya uongo kwenda pembeni. And then ukitazama goli la Mukwala, build up, mpira umepita katikati, Jean Charles Ahoua amereceive mpira kwenye hili eneo zone 14, pale pale ameunganisha penetration, imemkuta Kapombe ambaye amepewa uhuru mkubwa sana wa kuoverlap. Kapombe kaweka, Mukwala kaweka. Ni impact nyingine ya kumtumia Kapombe kumpa uhuru mkubwa sana wa kwenda mbele zaidi. And then tunakuja kutazama goli lenyewe ambalo alikuja kufunga mwenyewe Jean Charles Ahoua akiwa anatokea kwenye zoni ya 15, amereceive mpira kutoka kwa Zimbwe, pass. Anachokifanya kwa sababu yeye anatumia zaidi mguu wa kulia. Na tunasema ukiwa unatokea upande wa kushoto, mguu wako wa kulia unatakiwa kuwa na mamlaka zaidi, kwa sababu ni mguu ambao unakufanya wewe kuliona vizuri goli. Unaweza ukacurve au unaweza ukapiga cross kwenye box. Jean Charles Ahoua amereceive mpira, amefanya razor sharp movement. Nikisema razor sharp movement ni mikato ya wembe ukiwa unatoka pembeni kuingia ndani kuja kuitafuta hii zone ya 14. And then wakati huo walinzi wa Fountain Gate sijui walikuwa wanawaza nini. Mtu anaingia ndani, anatumia zaidi mguu wa kulia na ni mguu wake ambao una madhara makubwa sana. Nyie mnabaki kudili na mguu wa kushoto. Block mguu wa kulia, lakini wao hawakufanya hivyo. Akascan nafasi, akaanza kufanya inside steps moja mbili, akachagua engo and flagrant to the digital. Goli limeingia. Simba wameshine. Goli aliyofunga Jean Charles Ahoua kiufundi tunasema ni anfragranto de digital. Kwa sababu ule mpira ni kama unaenda sehemu ambapo watu wanasema anatagia nini? Ndege au njiwa anatagia sehemu. Ni kama mpira ambao unapotea lakini unakatika umeingia.
Naam.
Kiufundi tunasema ni anfragranto de digital. Kwa sababu ukikosea umekosea, ukizama umezama. What a performance kutoka kwa kijana Jean Charles Ahoua.
Kabisa, kabisa.
Brilliant.